Kama mwanamke, swala la ukabila na udini halitakiwi, kwa sababu Mwalimu Nyerere alituunganisha wote wanawake na Watanzania kwa ujumla kwa lugha moja ya Kiswahili. Hivyo basi, tunavyoenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, sisi kama wanawake tukachague wanawake walio imara na wanaoweza kuongoza vizuri katika mitaa yao.
Udini upo, udini upo, ila inatakiwa sisi wananchi, kama kiongozi unahitaji kugombea nafasi, usiangalie udini wala ukabila. Wewe ingia kwenye nafasi, gombea nafasi yako, achana na udini, uingie kwenye nafasi. Sababu wapo watu ambao wanakukubali wa dini zote mbili, wapo ambao wanakukataa na wapo watakao kukubali. Ila kuingia kwenye nafasi, utakapokuwa kiongozi, utawaunganisha watu wote kati ya dini, dhehebu hili na dhehebu hili, mtakuwa kitu kimoja. Wake tunaweza kugombea nafasi zozote zile za uchaguzi ndani ya chama iwapo muda ukifika. Maoni yangu, wanawake wote wajitokeze kwa wingi kuchukua fomu kugombea nafasi za serikali za mtaa, wajumbe pamoja na wenyeviti wa serikali ya mtaa.
Wenzangu wa baraza la UWT la wilaya, tunao uchaguzi mwaka huu, uchaguzi wa serikali za mitaa. Niwaombe sana, twendeni tukajitokeze kuchukua fomu za kugombea muda ukifika. Kina mama oye! Lakini twendeni tukahakikishe Chama cha Mapinduzi kinashinda vijiji, mitaa na vitongoji vyote. Pigeni makofi kwa Mama Samia. Lakini kama mnavyoona hapo nje ya kina mama, mmeona Mama Samia ameleta usafiri kwa ajili ya ofisi zetu za jumuiya, za chama na chama chenyewe. Usafiri huu tumeletewa kwa sababu ya vitendea kazi vya ofisi, tukavitumia vizuri, tukawasaidie wenye mahitaji.
Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Tukisimama vizuri mwaka huu, ndugu zangu, mwakani hatuwezi kusumbuka. Ninaombeni tukasimike viongozi ambao mnaona wana uchungu na Chama cha Mapinduzi. Mkiona ni mwanamke aliyekuwa kwenye mtaa wake anafaa, ninaombeni mpigane kumrudisha. Mkaona ni mwanaume anayefaa kurudi katika nafasi ile anaweza, ninaombeni tukapigane tumweke mtu ambaye tutaweza kukivusha chama chetu. Kumbukeni tunasimama na CCM kama tulivyo, tunamchagua. Angalieni sana mtu anayekubalika nje. Yule anakuwa ni wa serikali, anachaguliwa na vyama vyote. CCM oye! Ninaombeni tuwe makini sana, tusichague kwa sifa kwamba Tausi ndio anafaa. Kama sifai msinirudishe. CCM oye!
Niwaombeni ndugu zanguni, tusiangalie pesa, tusiangalie mali, dini, rangi wala kabila, bali tuangalie uwezo wa nini. Kuna watu wengine labda anamuona mtu mnene labda ndio anafanya kazi, si ndio? Mwingine labda kembamba, anasema ni kembamba hawezi kufanya kazi, lakini kumbe yule ambaye unamdharau ndio ana uwezo wa kufanya kazi. Hapo vipi? Akina mama tunawaamini sana, tuna imani kubwa na kina mama na kamati za ushindi.